Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu hili la Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na hivyo basi leo hii nenda kukujuza juu ya Yanga. Young Africans wameweza kucheza mechi ya kirafiki ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa michuano hii ya ndani ya NBC pamoja na CRDB Federation, na pia ikiwa ni maandalizi ya CAF Champions League ambayo Young Africans anashiriki. Na hivyo basi katika mchezo huu Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo Young Africans wameweza kuifunga Fountain Gate goli 2-1. Goli za Young Africans zimeweza kufungwa na wachezaji wawili ambao ni Prince Dube pamoja na Aziz Andabwile, ambao hawa ndio waliopachika magoli kunako timu ya Young Africans wakiifunga ama kuibugiza Fountain Gate goli 2-0. Na hivi basi tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba Young Africans wao kama wao kupitia mchezo huu wameweza kutangaza kuwa huu ni mchezo muhimu na mchezo wa kujiandaa zaidi, na msemaji Ally Kamwe ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba wapo katika hatua ya kupika timu. Kwa hiyo wanajenga timu ili kuweza kuwa na ushiriki mzuri hususan katika michezo ya kimataifa ambapo Young Africans wamepania sana mwaka huu kufanya vyema kutokana na historia ambayo si nzuri kidogo kwa Young Africans kwa upande wa michezo ama michuano ya kimataifa, ambapo Young Africans bado hana nafasi nzuri sana kwenye michuano hiyo na historia yake si nzuri sana kwenye michuano hiyo, japokuwa mara moja aliweza kushiriki hatua ya robo fainali ndani ya CAF Champions League, na hivyo basi bado hana ile experience kubwa ndani ya michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo Young Africans wanachokitafuta hivi sasa ni kuhakikisha kuwa wanarejea wakiwa imara zaidi ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa ya CAF Champions League. Na Young Africans tayari walishapata wa kuanza naye katika hatua ya awali, na hivyo basi watacheza na timu hiyo, na wakishinda wanaweza kuelekea katika hatua ya inayofuata, na wakishinda hatua inayofuata basi watakuwa wamekata tiketi ya kuelekea kunako group stage ama hatua ya makundi ya ligi ya Champions League. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha pre-season kushinda mechi mbili si tatizo na si kitu kidogo, kwani ni maandalizi mazuri na ni matokeo mazuri ya kufurahisha ambayo yanaonyesha kuwa bado Young Africans ipo vizuri, japokuwa kuna mapungufu machache hususan katika eneo la kiungo mkabaji, ambapo Young Africans katika mechi hizi mbili bado wanaruhusu magoli mawili ambayo ni hakika ni tatizo ambalo linatakiwa kutibiwa ama kutofumbiwa macho. Na hivyo basi Young Africans wameweza kufungwa goli hizi mbili kunako michezo miwili na kuonyesha kuwa bado wana kitu cha kujifunza ama wana kitu cha kusahihisha ili kuhakikisha kuwa wanaendelea kubaki katika ubora wao ambapo watu wengi wameuzoea, hususan Young Africans imezoeleka kucheza soka safi na hakika huwa ndiye timu bora inayokaba vizuri katika ligi yetu ya Tanzania, hususan katika michuano mingi ya ndani na hata ya kimataifa. Young Africans huwa na safu bora kabisa ya ukabaji na viungo bora wanaohakikisha kuwa timu haifungwi ovyo ovyo, japokuwa michezo michache huwa inatokea Young Africans anafungwa. Hii ni mchezo tu wa mpira ambapo hutokea kuzidiwa na wapinzani, ama siku hiyo mchezo unakuwa sio upande wa timu ya Young Africans, na hivyo basi matokeo ni mchezo wa mpira wa miguu kwamba kuna kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo Young Africans mara nyingi huwa wana aim katika vitu viwili au wanapanga katika vitu viwili, kusare ama kushinda ndani ya michuano ya CAF Champions League. Ikitokea kufungwa ni bahati mbaya ambayo huwa inatokea katika kila mchezo wa mpira. Moussa Balla Conte leo hii aliweza kucheza na akaonyesha kiwango kizuri ambacho anazidi kuongeza.
ubora, anazidi kuongeza ufanisi siku kadri siku zinavyoendelea, na hivyo basi tutegemee makubwa zaidi kutoka kwake, kwani Young Africans wanavyoendelea kumpa nafasi na pia yeye mwenyewe anavyozidi kuzoeana na wachezaji wengine, basi inampa ujasiri na inamuonyesha kuwa yeye huenda akaja kufanya vizuri zaidi ndani ya Young Africans. Wengi wamebeza usajili wa Moussa Balla Conte, japokuwa amesajiliwa, tetesi zinasema kuwa amesajiliwa kwa pesa ndefu sana kwa kushindana na Simba Sports Club ambao waliweza kushindwa katika hatua ya kinyang'anyiro cha malipo ya mchezaji huyo, kwani Simba walitaka walipe katika installment ama katika awamu ambapo ilikataliwa na CS Sfaxien waliokuwa wanamiliki mchezaji huyu Moussa Balla Conte, na hivyo Young Africans kutokana na kuwa na pesa na mauzo ya Aziz Ki kufanikiwa, hivyo basi wakaweza kumchomoa moja kwa moja kwa kulipa pesa yote taslim na kumchukua mchezaji huyu Moussa Balla Conte ili kuja kukipiga ndani ya wananchi. Leo hii hajacheza vibaya wala hajacheza vizuri sana, kwa hiyo bado anaendelea kuregain, bado anaendelea kujuana na wachezaji wenzake, na hivyo basi tutegemee makubwa kutoka kwake, kwani Moussa Balla Conte anajulikana kwa uchezaji wake, kwani alikuja hapa kucheza dhidi ya Simba Sports Club na hata Tunisia pia alicheza dhidi ya Simba Sports Club kwa dakika zote. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka letu la Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa thamani na wa taarifa za michezo, uwe karibu sana na taarifa za michezo kama tulivyo adha sisi Yoven TV hatucheleweshi habari ambazo zinahusiana na soka letu, na hivyo tunakupa taarifa zote zenye ukweli na uhakika.